Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Longa TV? Kilichopo mezani leo ndani ya Longa TV ni kuhusiana na huyu mwanadada anayefahamika kwa jina la Menina Abdulkarim, ambapo video zake zilisambaa hapa juzi kati za utupu, lakini pia na picha zake za utupu. Sasa leo BASATA wamedhihirisha kuwa mwanadada huyu amefika katika mikono yao na kujisalimisha kutokana na zile video zake na picha zake za utupu, kutoa maelezo yaliyo kamili. Na huu ndo ujumbe wa BASATA. Msanii Menina Abdulkarim ambaye anafanya kazi zake za sanaa kama msanii wa Bongo Flava, pia ni MC na muigizaji wa filamu hapa nchini. Hatimaye amefika katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA zilizopo Sharif Shamba, Ilala, jijini Dar es Salaam ili kutoa maelezo yake juu ya kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Mara kadhaa BASATA kupitia utaratibu wake na wa kutoa elimu kwa wasanii na umma wamekuwa wakiwaeleza wasanii wote kote nchini kufanya kazi zao za sanaa na kuzingatia maadili mema kwa jamii pamoja na kufuata taratibu za kujisajili. Lakini pia kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelekezo hayo na hivyo kujikuta wanavunja sheria za nchi. Kupitia mahojiano kati ya msanii wa BASATA kwa pamoja wamesikiliza maelezo ya msanii Menina Abdulkarim na nini kilichojitokeza katika sakata zima la kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuwa swala zima la kusambaa video na picha za utupu za msanii Menina katika mitandao ya kijamii lipo mikononi mwa mamlaka nyingine, BASATA imeamua kuyafanyia kazi. Mtazamaji wa Longa TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinafanyika katika chaneli hii. Lakini pia tukumbuke Longa TV ni home of exclusive.